إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وبعد. Tukiwa tunaendelea na ukurasa wa 361, Allahu Azza wa Jal anatuambia katika aya ya 18 katika Al-Furqan, aya ya 17 katika Suratul Furqan, wa yawma yahshuruhum wama ya'buduna min dunillah fayaqulu a antum adlaltum ibadi haula am hum dallu sabil. Na ile siku ambayo atakayowafufua waja na kuwakusanya, wa yauma yahshuruhum, na siku ambayo atawakusanya, wama ya'buduna min dunillah, atawakusanya wao pamoja na vile wanavyoviabudu pasi na Allah. Fayaqul, Allah atasema kuwauliza waabudiwa, a antum adlaltum ibadi haula, hivi ni nyinyi ndio mliowapotoa waja wangu hawa? Am hum dallu sabil, au wao ndio wamepotea katika njia? Wataulizwa waabudiwa waeleze. Mujahid anasema ataulizwa Isa ibn Maryam, ataulizwa na Al-Uzair, na wataulizwa na Al-Malaika. Hao waja walikuwa ni waja wema. Isa mja mwema anamwabudu Allah peke yake, hali kadhalika Al-Uzair na malaika. Wataulizwa, ndio nyinyi mliowapotoa hawa mkawaamrisha wa kuabuduni? Wa yauma yahshuru Allahu almushrikina almukadhibin wa yahshuru ma ya'budunahu min duni llah fayaqulu lilma'budina taqri'an li'abidihim. Na siku hiyo ambayo Allah atawafufua washirikina wanaokadhibisha na atawakusanya pamoja nao vile vyote vilivyoabudiwa pasi na Allah. Allah atasema kuambia waabudiwa, taqri'an li'abidihim, kwa lengo la kuwagomba na kuwakaripia na kuwakemea wale walioabudu. Maana anaulizwa mwabudiwa, ilhali ya kuwa mwabudiwa hakuamuru aabudiwe, na Allah hilo analijua, lakini anauliza wale ili aanze kuonyesha vitisho vyake na kemeo lake dhidi ya hawa walioabudu. Ni kama alivyosema Subhanahu wa Ta'ala, wa idha almauudatu suilat, na pindi binti aliyezikwa akiwa yuhai atakapoulizwa, ataulizwa binti, bi ayi dhanbin qutilat, kwa kosa gani ameuliwa? Sasa pale haulizwi binti kwa lengo la kutaka kuadhibiwa yeye, lakini kuulizwa mdhulumiwa ni kutayarishwa dhalim kwamba bakora inaelekea kwake tena kali, na ndio maana mdhulumiwa anaulizwa kwa kosa gani kadhulumiwa. Kama ambavyo Isa ataulizwa siku ya Kiyama, hivi wewe na mama yako ndio mlowaambia watu wakufanyeni nyinyi waabudiwa wawili pasi na Allah? Sasa hebu niambie hapo, wale manasara watakuwa na hofu gani siku kama hiyo? Isa anaulizwa mbele yao. Kwa hiyo hapo Allah anawauliza waabudiwa taqri'an li'abidihim, kwa lengo la kuwagomba na kuwakaripia wale walioabudu. Wataulizwa, a antum adlaltum ibadi biamrikum lahum an ya'budukum am hum dallu min tilqa'i anfusihim, hivi ni nyinyi ndio mliowapotoa waja wangu kwa kuwaamrisha wa kuabuduni, au wao wenyewe wamepotea binafsi yao? Sual hilo, suala litakuwa linatisha sana. Wanaulizwa waabudiwa ili kemeo liwaendee wanaoabudu. Na Allahu azza wa jal akatuambia jawabu yao itakuwa nini baada ya kuulizwa. Qalu subhanak, watasema utakasifu ni wako, umetakasika na kila dosari na upungufu Mola wetu. Ma kana yanbaghi lana an nattakhidha min dunika min awliya, haikuwa ikitupasilia sisi kujichukulia waungu wengine, mawalii wengine, wapenzi wengine pasi na wewe. Sisi wenyewe binafsi hatukuwa wenye kuwachukua wengine kuwafanya kuwa aulia pasi na wewe. Walakin mata'tahum wa abaahum, lakini wewe umewastarehesha hawa wao na baba zao, hata nasu dhikr, mpaka wakasahau ukumbusho uliowaletea. Wakanu qauman bura, na wakawa ni watu ambao wenye kuangamia. Neno buran asili yake ni albawar, na albawar ni maangamifu. Kwa albur ni watu walioangamia, na albawar ni kuangamia kwenyewe, kama ilivyokuja katika suratu Ibrahim. Allahu azza wa jalla anasema, alam tara ila alladhina baddalu ni'mata Allahi kufra wa ahallu qaumahum dara albawar. Je, hukuwaona wale ambao wameibadilisha neema ya Allah kwa kufru, badala ya kuipokea kwa shukr, wao wakaipokea kwa kufr. Wa ahallu qaumahum dara albawar, na wakawatia wenzi wao kaumu yao katika sehemu na jumba la maangamizi ambayo ni Jahannam. Jahannam ni darul bawar. Kwa albawar ni maangamizi na kula hasara na kuharibikiwa, iyadhan billahi min dhalik. Ina maana kwamba waloabudiwa watawakana waloabudu, watasema wenyewe hao walikuwa qauman bura, ni watu ambao halikun, na kwa sababu uliwaneemesha ukawapa na umri na uwasaa wa riziki, hilo liliwafanya wakuasi. Lakini sisi binafsi ambao wao wametuabudu, sisi hatuwezi kujichukulia aulia wengine zaidi yako wewe Allah, hatuwezi. Maana yake kwamba wao wenyewe wamemwabudu Allah peke yake, na wanatoa hoja kwamba sisi hatukuwa wenye kuchukua walii mwingine tukamwabudu, sisi wenyewe tunakuabudu wewe peke yako. Tutathubutu vipi kuamrisha hawa watu waabudu? Hicho ndio qiraa cha wengi, kimekuja nun fatha, yani nun maftuhatun, an natakhidh, sisi wenyewe hatukuweza kujichukulia waungu wengine. Lakini kiko qiraa kwamba kimekuja subhanaka ma yanbaghi lana an nutakhadha min dunika min awliya, umetakasika, haikuwa inapasa sisi kufanywa an nutakhadha, sasa kufanywa sisi, kuchukuliwa sisi kuwa ni waungu. An natakhidha, sisi kuwachukua waungu wengine, sisi wenyewe hatuwezi kumwabudu mwingine ila wewe, ndio an natakhidha. Qiraa cha an nutakhadha ambacho ni qiraa cha Abu Abdirrahman As-Sulami na Ibn Jubair na Al-Hasan Al-Basri na Qatada na Abu Jaafar na Ibn Ya'mur na Asim Al-Jahdari, hawa wote wameisoma nun ina dhamma na kha ina fatha, an nutakhadha. Tafsiri itakuwa ni hivi: ilikuwa haipasilii sisi kuchukuliwa tukafanywa aulia pasi na wewe, kufanywa kuwa ni waungu. Wamekosea wao waliotuabudu, sisi hatujawaamuru, bali itikadi yetu ni kwamba haikupaswa sisi kufanywa kuwa ni aulia. Qiraa cha nutakhadh. Ama qiraa tulichonacho hapa kwamba sisi wenyewe hatuwezi kujichukulia aulia wengine pasi na wewe. Na aulia kwa sababu ni neno, ni katika al-adad, neno linafasirika kwa maana fulani na maana kinyume. Kwa hiyo aulia inaweza ikawa ni wafuasi na aulia inaweza ikawa ni wafuatwa. Sisi hatuwezi kuchukulia, sisi wenyewe hatuwezi kuburuzwa tukafuata tukawa wafuasi wa waungu wengine waliodaiwa tu wasiokuwa wa kweli. Lakini qiraa kinakubali hatuwezi kujichukulia wafuasi sisi, wafuasi si wetu hao.
Maana huwezi kuwa na mfuasi ila umefuatwa, umetengeneza mazingira ufuatwe. Sasa Isa ibn Maryam na malaika na Al-Uzair hawakutengeneza mazingira hayo, wao wenyewe wanapinzana na shirki, na ndivyo walivyo mitume alayhimu salatu wassalam. Mitume hawakubali shirki, kwa hiyo watasema subhanak, umetakasika. Na neno subhanaka hapo wanamuonyesha Mola wao kwamba wewe huna dosari. Dosari hiyo wamefanya wenye kuabudu, na wameonyesha mshtuko wao, kwa sababu tamko la tasbihi linakuja katika hali ya mshangao na mshtuko kwamba sisi tukafanya hivyo, wakati Isa maisha yake yote analingania katika tauhid. Malaika wanamuogopa Allah, watathubutu vipi kufanya jambo hilo? Ndio akatamka subhanak, kama ilivyokuja katika sehemu nyingine ndani ya Al-Quran, wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min duni llah. Nakumbuka atakaposema Allahu kumwambia Isa ibn Maryam, ewe Isa ibn Maryam, hivi wewe ndio uliowaambia watu nifanyeni mimi na mama yangu kuwa waabudiwa wawili pasi na Allah? Qala subhanak, atasema umetakasika Mola wangu, utakasifu ni wako. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq, hainipasili mimi kabisa kusema mambo ambayo sina haki nayo. Haya maneno yanafanana. Huko Isa akasema subhanaka, na hapa imekuja subhanak. Huku imekuja ma yakunu li, na hapa imekuja ma kana yanbaghi lana. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq, hainipasili wala sina nafasi hiyo kuyatamka maneno ambayo sina haki nayo. In kuntu qultuhu faqad alimta, ikiwa niliyasema hayo basi wewe Mola wangu tayari ushayajua, kwa sababu hakuna kinachofichika kwako. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik, wewe unajua yaliyo ndani ya nafsi yangu na mimi siyajui yaliyo ndani ya nafsi yako. Innaka anta allamul ghuyub, hakika wewe ndiye mjuzi wa mambo yote yaliyofichika. Kisha akasema wazi Isa kwamba sikuwaambia hawa ila yale yale ulioniamuru niwaambie wa kuabudu wewe mmoja tu pekee, ndilo uliloniamuru na ndilo nilowaambia. Lakini kilichowadhuru hawa ni nini? Ni kupewa neema. Mata'tahum, uliwaneemesha wewe, na neema itokayo kwako hiyo ni ihsani na fadhila. Lakini wao hawakujua kufadhiliwa, walipokea fadhila ubaya. Mata'tahum maana yake uliwapa umri na uwasaa wa riziki wao na baba zao. Na kawaida almutaa na neema na starehe na afya ikiwa haikuambatana na nguvu za iman hupokelewa kwa njia ya kufru na maasia na njia ya anisyan, kusahau. Hatta nasu dhikr, uliwaneemesha neema zikaendelea mpaka wakasahau ukumbusho. Wakanu qauman bura, na wakawa ni watu wenye kuangamia. Maangamifu yatamshika na kumwandama kila anayemwabudu pasina Allah mwingine, hataki abudu mitume au malaika. Fa inna Allaha la yarda an yushraka bi'a'daihi wala biawliyaihi, Allah haridhiki kushirikishwa na maadui zake na pia haridhiki kushirikishwa na wapenzi wake. Si kwamba ukimwabudu Muhammad wewe ndio umefanikiwa kwa sababu ndio khairu khalqillah, safwatu wa khair khalqillah. Sio hivyo. Kweli ni kiumbe bora, lakini hana nafasi ya uungu. Basi pia Isa na Musa na mitume na malaika na Al-Uzair, Allah hana mtoto, hakuzaa wala hakuzaliwa, ni mmoja peke yake subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hawa walipofanya ushirikina wakawa qauman bura, ni watu ambao wameangamia, na kuangamia mbele ya Allah hatari yake ni kubwa. Qala alma'budun tanazzahta rabbana an yakuna laka sharik ma yaliqu bina an nattakhidha min dunika awliyaa natawallahum fakaifa nad'u ibadaka an ya'buduna min dunik. Waabudiwa watasema umetakasika Mola wetu mlezi, umetakasika kuwa wewe unamshirika. Jambo hilo uko mbali nalo na umesafika, huna aibu hiyo wala upungufu huo. Sisi haitupasilii wala haifai kwetu kabisa kujichukulia aulia wengine tukawapenda na kuwakumbatia pasi na wewe.
Basi itakuwaje tena tuweze kuthubutu kuwaabudu na kuwaomba waja wako? Fakaifa nad'u ibadaka, vipi tutawalingania tuwaamrishe waja wako aniabuduna min dunik, watuabudu sisi pasi na wewe. Ikiwa sisi binafsi hatuna mamlaka ya kujichukulia aulia wengine, tungeweza vipi kuwalingania na kuwaita waja wako watufanye sisi kuwa ni waungu wa kuache wewe? Walakin matta'ta haulai almushrikina bimaladhati dunya wa matta'ta abaahum min qablihim istidrajan lahum hatta nasu dhikrak fa'abadu ma'aka ghayraka wa kanu qauman halka bisababi shaqaihim. Lakini kilichokuwepo ni kwamba wewe uliwaneemesha hawa washirikina kwa maladhati dunia, matamanio ya dunia na starehe za dunia, na baba zao kabla yao pia waliwaneemesha, lakini kwa lengo la istidrajan lahum, kuwapururia kidogo kidogo, ukawapururia ukawafungulia neema ulipoona wamekukufuru na kuasi, mpaka wakasahau ukumbusho wako. Na kumbe kule kuwaongezea neema ilikuwa kwa lengo la kwamba uwatie katika mkamato wako, wakamwabudu mwingine pamoja na wewe, na kwa hilo wakawa ni watu walioangamia kwa sababu ya uovu wao. Hawa wamejitakia wenyewe hilo balaa, hilo wamelileta wao. Basi Allahu azza wa jal atawaelekea walioabudu sasa, kwa sababu hilo ndio lengo. Waliulizwa wale kama ni tamhidan litariq, kuitayarisha njia ya masuala waje waulizwe wao. Ni kama atakapoulizwa aliyezikwa akiwa hai katika mabanati, lengo ni kwamba anaandamwa sasa na kuelekewa yule alioua. Wa idhal mauudatu suilat, basi Allah atawaambia faqad kadhabukum bima taqulun, washakukadhibisheni hawa juu ya mnayoyasema. Nyinyi mkisema hawa ndio waungu, haya washakukataeni. Fama tastati'una sarfa, basi hamtoweza kuondoa adhabu. Asarfu ni kuondoa, alinsiraf ni kuondoka mwenyewe mtu. Insarafa minna, kaondoka, kuondoka kwetu, insaraf. Lakini sarafa ghairahu, amemuondoa. Fama tastati'una sarfan, hamwezi kuiondoa adhabu, wala nasra, wala kuzitetea nafsi zenu. Waman yadhlim minkum nudhiquhu adhaban kabira, na anayefanya dhulma miongoni mwenu, na wengi wameifasiri dhulma hapa kwa maana ya ushirikina, yule aliyefanya shirki kati yenu, huyo tutamuonjesha adhabu kubwa sana. Iyadhan billahi min dhalik. Jamani, shirki tusiinuse, licha ya kuionja, maana kilichoonjwa kimeletwa karibu zaidi na mwili, kishaingizwa ndani ya mwili, lakini kilichonuswa kiko mbali sasa, lakini tu harufu yake inaanza kukufika. Usiikurubie shirki hata mazingira ya kuinusa, lau ingekuwa ina harufu, seuze kuivaa, iwe shirki kubwa, iwe shirki ya riya, waliyadhu billah, kujionyesha. Shirki zinazoitwa shirkul asghar, kama vile mtu kutamka maneno ya kishirikina kwamba lau asingekuwa dereva pale kufanya kitu fulani, ajali ingetokezea, wangekufa wote. Dereva hakumiliki uokovu wa wale. Kauli ilikuwa iwe hivi, lau kama si Allah kumpa taufiki yule dereva, basi mambo ingekuwa hatari zaidi. Mtu kama ataitakidi mkosi kwamba kumuona bundi na akitoa sauti bundi ni sababu ya kupata mkosi na nuksi, hiyo ni shirki, ingawaje ndogo. Lakini shirki hizo tuziepuke, atatayur wa ghairuh, mambo ya kuitakidi nuksi na mkosi na mengineyo, shirki za riya waliyadhu billah, na kila aina ya shirki, kwa sababu shirki balaa lake ni kubwa. Ama ikiwa shirki kubwa, hiyo ndo hatari zaidi. Waman yadhlim minkum nudhiquhu adhaban kabira, na atakayefanya dhulma kati yenu tutamuonjesha adhabu kubwa sana, waliyadhu billah. Hayo maneno baadhi ya maulama wanaona hiyo minkum inawarejea waumini, kwa sababu hawa ambao waliabudu ndo wanakanushwa hivyo, wataambiwa faqad kadhabukum bima taqulun, hawa mlioabudu washakukataeni, wameshakukadhibisheni mlioyasema, kwa hamwezi leo sarfan wala nasran, kujiondolea adhabu wala kuinusuru nafsi zenu.
Ina maana hao tayari washaangamia. Baada ya Allah kulieleza tukio la kutisha la kuangamia wabaya siku ya Kiyama, akawahadharisha waumini akasema, waman yadhlim minkum nudhiqhu adhaban kabira. Na hivyo ndivyo walivyopita maulama katika al-Mukhtasar. Faqad kadhabakum ayuha almushrikuna man abadtumuhum min duni llahi fima tad'unahu alayhim fama tastati'una daf'a al'adhabi an anfusikum wala nasraha li'ajzikum. Enyi washirikina, hawa mloabudu washakukadhibisheni. Hawa mloabudu pasi na Allah washakadhibisha kauli yenu katika hilo mnalodai juu yao. Kwa maana hiyo basi, leo hamtaweza kuiondosha adhabu mkaiondoa katika nafsi zenu, wala hamtoweza kuzinusuru nafsi zenu kwa sababu ya kushindwa kwenu. Nyote ni wenye kushindwa. Waman yadhlim minkum ayuha almu'minuna bishirki billahi nudhiquhu adhaban adhiman mithla ma adhaqnahu man dhukir. Na kati yenu enyi waumini, atakayefanya dhulma kwa shirki wakamshirikisha Allah, huyo tutamuonjesha adhabu kubwa mithili ya ile adhabu ambayo tumewaonjesha hao waliotajwa katika hao washirikina. Walamma stankara almushrikuna anna ar-rasula sallallahu alayhi wasallam yaakulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq radda Allahu alayhim biqawlihi. Na kwa sababu washirikina wameshangazwa mpaka wakawa wanakana na kukataa kwamba iweje mtume huyu awe ni mwanadamu anakula chakula anatembea kwenye masoko. Waliposhangazwa na hilo na kuonyesha sura ya inkar na kulikana, Allah akawarudi sasa akawaambia, wama arsalna qablaka minal mursalin, hatujatuma kabla yako ya Muhammad katika mitume hawa, illa innahum la yakuluna ta'am, isipokuwa ni kwamba wao walikuwa wanakula chakula, wayamshuna fil aswaq, na wanatembea masokoni, waja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbirun, na tumefanya baadhi yenu nyie kwa nyinyi iwe ni jaribio, je mtasubiri? Wa kana rabbuka basira, na Mola wako amekuwa ni mwenye kujua kila kitu na mwenye kuona, anaona kila kitu, anajua. Basiran, anaona uoni ulioambatana na ujuzi, anajua nani amchague. Na kwa vile ana uoni na ujuzi, basi hakuona kwamba malaika ndo atafaa kuwa ni mtume wa wanadamu, bali wanadamu wapate kigezo kati ya jinsia yao, mtu anayefanana nao. Wama ba'athna qablaka ayuha ar-rasulu min al-mursalina illa basharan kanu ya'kuluna at-ta'am wa yamshuna fil aswaq falasta bid'an min ar-rusuli fi dhalik. Hatujatuma kabla yako ya Rasulullah katika mitume hawa ila walikuwa basharan, binadamu. Basharan, na neno basharan ni pana zaidi kuliko ibnu Adam. Basharan, neno albashar na alinsan linamuingiza mpaka Adam na Hawa. Kwa neno bashar ndio pana zaidi, kwa sababu na Adam alikuwa mtume, naye pia anakula chakula, anatembea sokoni. Kwa kama aya imekusudia kuwakusanya mitume tofauti, na Adam yumo, lakini Adam hatumwiti ibnu Adam kwa sababu yeye ndio baba wa wanawe. Ibnu Adam ni kila mtoto wa Adam. Kwa hiyo ndani ya neno ibnu Adam, Hawa mke wa Adam hayumo, wala Adam mwenyewe hayumo. Kwa Waswahili wakisema binadamu, asili yake wamelichukua neno la Kiarabu ibnu Adam. Kwa neno albashar ndio pana zaidi, litamkusanya mpaka mama yetu Hawa na baba yetu ambaye Adam, au neno al-insan. Lakini kwa sababu wao ni wawili tu, wametoka nje ya neno ibn Adam, ndio maana neno binadamu likawa limeenea, limebeba jinsia hii inaitwa jinsia ya wanadamu, wana wa Adam. Lakini Adam mwenyewe sio mwana wa Adam, ndio yeye Adam alozaa, na Hawa ndiye mama wa hao wana wa Adam. Kwa ufupi, ndugu zangu, neno bashar linawahusu wanadamu. Wasummiya al-insanu basharan lidhuhuri launihi fi basharatihi. Na hawa al-insan hawa huyu al-insan kaitwa al-bashar kwa sababu ya rangi yake inadhihiri kwenye ngozi yake. Ngozi ya mwanadamu iko nje na hapo ndipo ilipo rangi yake, tofauti na rangi za paka zimo ndani ya manyoya yao, au kuku. Kuku kishamtoa manyoya mweusi na mweupe wanakuwa rangi moja tena, rangi za ngozi ni zile zile tu, lakini rangi zao zimo ndani ya manyoya yao. Ama wanadamu rangi zao zimo ndani ya ngozi zao.
Na ndio maana ikaitwa albashar liannahu makhluqun dhahiru albashara, kwa sababu ni kiumbe ambaye ngozi yake iko wazi. Na katika Suratul Mudaththir sehemu moja, yani katika sehemu ya karibu tu, linakuja neno albashar kwa maana ya huyu kiumbe anaitwa al-insan, in hadha illa qaulul bashar. Na ukiendelea kidogo unaikuta lawahatun lilbashar, moto wa jahannam unababua ngozi. Sasa hapo albashar imekuja kwa maana ngozi, wingi wa neno basharatun. Wa ala kulli hal, albashar ni hii jinsia tunaoitambua sisi, nikiwemo mimi na wewe, jinsia iliyobebeshwa jukumu kubwa, na ndani yake pakapatikana almursalun walmursalu ilaihim, mijumbe na wapelekewa mijumbe. Sasa Allah anazungumza juu ya wajumbe wake aliowatuma, anasema hawa tulipowapeleka kwa hao watumiwa wajumbe, tuliwapeleka wajumbe miongoni mwao, wanakula, wanatembea masokoni, ndivyo walivyokuwa, wanakula, wanatembea masokoni. Falasta bid'an min ar-rusuli fi dhalik, hukuwa we mtume mpya katika hilo, we si mtume mpya. Maanake mtume mpya katika uwanja wa wanadamu. Si kwamba waliopita walikuwa malaika, walikuwa binadamu nao. Waja'alna ba'dakum ayuha an-nasu li ba'din ikhtibaran fil ghina wal faqri was sihhati wal maradi bisababi hadha al-ikhtilaf atasbiruna ala ma ibtulitum bihi fayuthibakum Allahu ala sabrikum. Tukafanya baadhi yenu wenye watu kwa wengine pawe na jaribio katika upande wa utajiri na umaskini na afya na maradhi, kutokana na ikhtilafu hii. Sasa mtasubiri juu ya jaribio mlojaribiwa, ili Allah akulipeni juu ya subira yenu. Wa kana rabbuka basiran biman yasbiru wa man la yasbir wa man yuti'uhu wa man ya'sih. Na Mola wako amekuwa anamuona vizuri na kumjua anayesubiri na asiyesubiri na anayemtii nani na anayemwasi yupi, anawajua wote, anajua kila kitu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni jaribio hilo mmeletewa. Wakati mwingine anajaribiwa tajiri kupitia maskini. Je, atampa? Maskini kaipeleka haja yake kwa tajiri, kama ambavyo na maskini naye anajaribiwa kupitia tajiri, kadharauliwa na tajiri, hilo ni jaribio. Mwenye afya amejaribiwa kupitia mgonjwa, na mgonjwa anajaribiwa kupitia mwenye afya. Iko riwaya Al-Bazzar, ingawaje wamedhoofisha maulama, kwamba wailun lilalimi min aljahil wa wailun liljahili min alalim, ole wake mwanachuoni kutokana na mjinga na ole wake mjinga kutokana na mwanachuoni. Mwanachuoni ole wake kutokana na mjinga, kwa sababu asipomsomesha ataenda kumshika koo akhera. Kwa hiyo hatari ya mwanachuoni iko kwa hawaso na elimu hao, maana hawa watawashika koo. Na akaja akauliza mjinga mbele ya mwanachuoni, alafu mwanachuoni asimpe wakati, ni hatari. Lakini pia na hatari ya wasio na elimu iko kwa hawa wenye elimu, kwa sababu washawafikishia sasa wake. Ikiwa kafikisha mwanachuoni na huyu jahil hakupokea, hakukubali ujumbe, hiyo ni hatari kubwa kwake. Ndio ikaja riwaya ikasema wailun lilalimi min aljahil wa wailun liljahili min alalim. Kwa hiyo watu wanajaribiwa wao kwa wao, na wakati mwingine wafuasi wa haki, na ndio ilivyo katika zama tofauti, wanakuwa wajinga, yani si wasomi wa dunia, hawajui kusoma wala kuandika. Wakati mwingine, kwa mfano zama zile za Mtume sallallahu alaihi wasallam, walitokea watu ambao wana nafasi kubwa, makabila, watu wana uwezo, wengine wanajua kusoma na kuandika. Halafu anakuja kusilimu mtu si huru bali mtumwa, au jamii ya kinyonge kama vile kina Ammar ibn Yasir na kina Khabbab ibn al-Arat na wengine si Waarabu, akina Salman al-Farisi, na Bilal hakuwa Mwarabu. Sasa hapo aliye bwana wa Bilali anamchapa mijeledi, ndio akasilimu akakaebega na Bilal kwenye kikao cha Mtume sallallahu alaihi wasallam na ndani ya safu katika sala.
Wakadhalika fatanna ba'dahum bi ba'd, Allah satu tumewajaribu watu wao kwa wao. Liyaqulu ahaulai manna Allahu alaihim min bainina, mwishowe waje waseme wale makufari, hivi kweli wanyonge hawa Allah akawaneemeshe dhidi yetu akawafanya hawa ndio bora wakaipata imani? Haiwezekani. Hivyo ndivyo walivyosema. Jaribio la watu liko baina yao wao kwa wao, na ndio maana hapo huingia hasad, watu wakachukiana, wengine wakaikataa haki kwa sababu haki tu imetoka kwa mtu ambaye ni kijana, umri mdogo. Kwa hiyo watu wanajaribiwa, mtu mzima anajaribiwa kupitia kijana, mwanachuoni kwa mjinga na mjinga kwa mwanachuoni, wa hakadha. Majaribio yapo. Hata Makureishi walijaribiwa kupitia Muhammad ambaye aliinukia akiwa yatima maskini. Sasa leo anaambiwa huyo ndio mtume wao. Jaribio hilo sasa, watapasi watu. Kwa hiyo anapokuja majaribio kama haya hufeli wa kufeli. Katika Sahihi Muslim hadithi ya Iyad ibn Himar, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, Allah anasema, inni mubtalika wa mubtalin bika, mimi ni mwenye kukujaribu wewe na nitajaribu kupitia wewe pia. Mimi nitakujaribu wewe na nitajaribu kupitia wewe. Kwa mfano, aliwajaribu kina Abu Jahal na Abu Lahab kuwaletea mtume, na wanyonge ndo wameikubali haki mwanzoni mapema. Sasa anawajaribu hawa, wataikubali haki hii? Halafu atajaribu kupitia wao kuwajaribu Waislamu kwamba watakuwa na subira kunyanyaswa na kuteswa na hawa. Mwanzoni wamenyanyaswa Waislamu, halafu watakuwa na subira katika Badri na Uhud kupambana na watu hawa. Kwa hiyo mtu mmoja huyo ni mubtalan wa mubtalan bih, yeye anajaribiwa na kupitia yeye wanajaribiwa wengine. Tumekufanyeni nyinyi kwa nyinyi mwe ndio jaribio, mutafanya subira. Utaweza kuiona anasa ya mwenzio, usitetereke. Maskini wanaweza wakabeba chuki dhidi ya matajiri, kuona kwamba wanalala bila kupata chakula, na wale wengine wamelala na utajiri wao. Na tajiri anajaribiwa kupitia maskini, anaambiwa atoe zaka, atoe sadaka, na Uislamu unamlazimisha atoe zaka. Hayo ni majaribio. Sasa wengine walifeli wakasema, anut'imu man law yasha'u Allahu at'amah, kama ilivyokuja katika Yasin, hivi tukamlishe yule ambaye Allah angetaka mwenyewe angemlisha, tukatoe chetu tumekichuma kwa jasho letu. Kwa hiyo watu wanafeli katika hayo majaribio. Huo ndio ujumbe wa ayati hizi ambazo tumezisoma. Miongoni mwa faida za aya hizi ni kwamba mutau dunya munsiyatun lidhikrillah, neema na starehe za dunia zinasahaulisha kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala na kukumbuka ule ukumbusho wake aliouleta ambao ni Al-Quran. Faida nyingine, bashariyatu rusuli ni'matun min Allahi linnasi lisuhulati taamuli ma'ahum, mitume kuwa ni wanadamu na kuwa ni bashar, hiyo ni neema maalumu itokayo kwa Allah juu ya watu ili iwepesike kutaamal nao hawa mitume. Tutaishi na vipi na hawa ikiwa wao si binadamu kama sisi? Kwa hiyo akafanywa binadamu, wanaoa. Kuna watu ilikuwa mtume shemeji yao, akina Abdullah ibn Umar hao na Abdurrahmani ibn Abi Bakr Siddiq. Kuna watu mtume alikuwa mkwe wao wa kumwozesha, akina Abu Bakr Siddiq na Umar. Na kuna watu mtume alikuwa mkwe wao wa kuoa wao mabinti wa mtume sallallahu alaihi wasallam, akina Uthman na Ali. Kuna watu wameingiliana na mtume umamani mwao, wengine ubabani mwao. Kwa hiyo ni mwanajamii. Hayo yamefanywa kusudi ili watu wapate kigezo kutokana na aliye ndani ya jamii yao. Faida ya mwisho, tafawutu nnasi fi ni'ami wan niqam ikhtibarun ilahiyun liibadihi, kutofautiana watu katika upande wa neema na nakama. Huo ni mtihani unaotoka kwa Allah azza wa jalla juu ya waja wake.
Ndugu zangu Waislamu, Allahu azza wa jalla ameumba ulimwengu na amewaumba walio ndani ya ulimwengu kwa ajili ya maisha madogo, ili wajiandae na maisha marefu, maisha ya hakika, hayatun sarmadiyatun abadiya, uhai wa milele. Al-Quran imeletwa watu watanabahi, wamwogope Mola wao, wamjue, wamnyenyekee, wampende, wamwabudu kwa nyoyo za dhati, halafu wafike kwake salama. Kila atakayeiona haki akaifuata anatarajiwa kupata usalama, na aliyoiona haki akaipiga teke akaiwacha, huyu mbele anaenda katika maangamizi, waliyadhu billah. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.